Watu wangu, huyu mtoto mwenye mnaona hapa, huyu mtoto alikuwa anasomea pale Lakewood Premier Utawala. Let me tell you something, my friend, according to what the parents are saying. Wanaambiwa ati mtoto wao alikuwa na depression, ati alijirusha from rooftop. Vile postmortem imefanywa, mtoto hata hajapatikana mahali ameumia, mtoto amepatikana vile alikuwa anachapwa makofi. Hey! Hebu niwasomee bila. Huyu ni Kenny Balo alikuwa amempost na alikuwa amesema huyu mtoto alikuwa anasomea pale Lakewood Premier School Utawala grade 9. Juzi akaamka vizuri, akakula breakfast then akaenda shule. Just after 1 hour wazazi wakapigiwa simu waende shule, kuna emergency. Kufika wanapatana na mtoto wao amefariki akiwa amelala chini. Shule ikawaambia mtoto alikuwa na depression, eti alijirusha kutoka third floor hadi chini akakufa. What is more shocking ni wazazi wanasema mtoto hata hajavunjika mahali isipokuwa majeraha kwa kichwa, alafu kichwa ya huyo mtoto kwa uso wanasema mtoto ako na alama za kuchapwa makofi. They are crying for justice. This is sad. Yaani mtoto wako anaenda shule akiwa mzima na furaha, then after 1 hour unaitiwa maiti. That is so sad, guys. Ndio huyu. Imagine a grade 9. Grade 9 na vile wazazi wametumia pesa mingi kupeleka watoto shule grade 9. Wewe unatoa mtoto wa wenyewe kafara. Ndio huyo. Mamake ndio huyu. Hiyo shule ndio hii ya Lakewood. I can see Kenyans reacting on this. Acheni tusome comments tuone wa Kenya wanasema nini. What a mess. Sio day, sio boarding. Kwani tunapeana watoto kwa wrong hands ama shida iko wapi? Na sisi wazazi tuongeleshe watoto vizuri hata kwa hii age ya grade 9 maombi. Kwani walimu ndio wanaua watoto? Wanakosa sana. Inafaa shule zote ziwekwe CCTV kila kona juu walimu sio walimu tena. Ombea watoto, kafara zinatolewa bila kumwaga damu. Hiyo ni msukumo familia penye ametoka. Walisukumia huyo mtoto kifo. Si kila mtu anafurahia kama unakaa vizuri. I mean, penye ametoka wenye roho mbaya, roho nyeusi, wivu nyingi, maombi tu. My school has CCTV cameras. Wacha wafuatilie poa. Najua hiyo shule penye iko CCTV zimezingira hiyo eneo, hata kwa majirani waangalie footage watajua tu. Haki ni uchungu, Mungu atulindie watoto. Pole to the family. Hebu niulize walimu, mna mchezo gani? Siku hizi mnapiga mtoto wa mtu mpaka anakufa tu. Hii Kenya imekuwa ya kuua watoto daily, innocent people. Uchunguzi uanze mara moja. Pepo kwa shule zimejaa, tuombe Mola. Cha maana wazazi wenzangu, tuombee watoto wetu, si kuzuri. Anataka damu, siwezi amini eti mtoto na depression, kwani ana familia vitendo zingine za 666 na ishindwa kwa jina la Yesu. Mungu amsaidie tu huyu mzazi. Sijui ingekuwa mimi ningekuwa wapi sasa hivi. Mwenyezi Mungu tia wazazi wa huyu mtoto nguvu Baba. Mwenye shule ajibu. Walimu linganisheni na yenu. Uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Kubeba mimba ni shida, kuzaa pia ni shida, lakini watu ni viatu. Hiyo ni kafara washindwe. Yaani hata unashindwa useme nini? Kuweni waombaji ni kubaya shetani, shetani ako na mawakala wake kila kona, wanatoa kafara, na usipokuwa muombaji na kufunza wanao kuomba utanasa. Lakewood Premier CCTV iko hadi kwa gate. Mimi mambo ya watoto kukufia kwa shule yamenisinya sana. Walimu wajibu mashtaka. Hao maumbo waseme ni nini walifanyia mtoto. Bora afanyiwe postmortem ajulikane what's the cause of death. It's painful. Aki Mungu linda watoto wetu. Tushikilie huruma hata ikiwa tumekosea, please please.
Imefika tu watoto kuuawa ovyo ovyo tu sasa. Wanasema ni suicide, family issue. Wenye mlisema CCTV haitakikani shule, mjibu huyu mama. Angekuwa ni wangu ama shoshi yangu, sema hapo hapo kukula huyo mwalimu na meno, kesi baadaye. Walimu, take care of yourselves, mkijua pia nyinyi ni wazazi. Mungu wapee hii familia amani na nguvu. Anawezaje jirusha? Wacheni uongo. Ni uchungu sana. Ai, walifanya aje this handsome boy surely? Hapo ndio tumefikia Kenya. Hakuna mahali safe. Mtoto wa grade 9 ako na depression. Sasa sijui tuache hii story ya masomo ama tufanye nini? Boarding, day school nayo ndio hiyo jamani. Haki siku hizi kumezidi watoto kufia shule ama shuleni kuna devil siku hizi. Wafanye tu upasuaji wajue ukweli. Anyway, poleni sana. You may find the child had undergone bullying at school. It's rampant nowadays. Sorry to my physics teacher Aki. So weird I say. Mtoi ati ako na depression. Ai. Something wrong happened. He did not kill himself. Naishiwa power. Hawana CCTV. Sioni ukweli hapo. Yaani dunia imegeuka, sijui tufiche wapi watoto wetu. Si kwa barabara, si kwa kanisa, si kwa manyumbani. Yaani mtoi amekuwa swara. Nyinyi muna mwaga damu ya watoi na munapatia Mungu. Kama ni mwalimu alimuua mwenyewe, watatambuana tu. Hakuna siri ya watu wawili. Wacha tuwapee 4 to 5 days. Tunasikia hii ni uchungu sana. Kwani sasa hawa watoto tutajenga shule zetu ama ni vipi? Juu kila wakati watoto wanakufia mikononi ya mwalimu, inauma sana. Sorry, my condolences to the family, take heart. Sijui siku hizi watoto watakuwa wanasomea wapi. Juu shuleni ni kama kumekuwa kaa ndipo mapepo walihamia. Subhanallah, alhamdulillah. Shetani mugani ameingia kwa wanadamu haki. Pole sana kwa familia na marafiki. Shule kubwa hivyo haina CCTV. Sijui watoe tu shule ama tutafanya aje watoto wetu jamani. Hapa sinyamazi, lazima kieleweke. Watoto wetu watakuwa salama kweli kwa hii hali? Siku hizi vifo mingi ni shuleni. Alafu hawa matineja wazazi wawaongeleshe watoto wao. Ushetani umejaa kwa kila mtu, God have mercy. Tusipuuze hii historia ya kujiua, watoto wana mambo mob siku hizi, hata wengine wanaingiza wenzao kwa vitu hazieleweki siku hizi. Mungu atusaidie. Third floor, yuafaa aokotwe vipande vipande, shetani ameinuka. Kwani CCTV hakuna for proof? Sacrifice all over, I wonder. God protect our children wherever they are. Poleni sana kwa jamaa na marehemu kwa that great and painful loss. Police must find out the truth and necessary action taken. So sad, huyu aliuawa, waseme tu kweli. Jesus. Pia class teachers wanapenda pesa sana. Unalipa school fees na walimu every week wanataka uwapee pesa. Usipopeana pesa wanajamu na mtoto. Kama ni mwalimu hata yeye auliwe tu. Walimu hawajui hawa watoto, kila mtoto hamko na shida zake mwili. Walimu wengine haki wachawi pia. Walimu na wanafunzi waseme ukweli, mbona hakukula? Mimi naona masomo ya Kenya kwisha kabisa. He, na watoto wengine wakiulizwa wanasema nini? Me am asking in that very morning, 6:30 was there any teacher on that class? Ndio mtoto arudi atoke nje kujirusha kwa ghorofa? We start from there. Na ikiwa kulikuwa na mwalimu ndio kitendo kitendeke, basi kuna question in between teacher and kijana. Na which subject mwalimu alikuwa anafundisha that morning? Shule za matakataka, time will come watoto wasomee nyumbani. Homeschooling, hizi hasara zimezidi. Siku hizi shule kuna wauaji.
Siku hizi walimu wameamua kutoa watoto kafara. Mimi ingekuwa mimi, I don't think kungekuwa na story yeyote. Ni walimu walimchapa muende postmortem. Mtoto wa grade 9 ako decoration. Eh? Iko wapi CCTV? Juu kaa ni gari imeibiwa tungeona wezi. It is very painful to lose a child as the moment ni God asaidie watoto wa shule. Most fees day school is safe, but I will say it is not, especially in urban areas. Angekuwa wangu ningewa. Siku hizi watu wawivu, time yao imefika, sasa wafanye mambo zao. Alafu wanasema kiboko irudi shule. Kwani hawa walimu shida ni nini? Hizi mambo za watoto kuchapwa eti wamefail exam ziishe as quickly as possible. Our children dread going to school because of this. Kama mtoto ana makosa ita mzazi muongee bure, uniitie maiti nitaongea na kaburi alafu tuone nani mshindi. Naeza pata nguvu ya kulia baadaye kama mwalimu mmoja ako pale chini, hii mbaya sana. Huyu wa grade 9 anatoa wapi depression na bado ni mtoto? Mimi na huo mwalimu anasema ati mtoi alikuwa na depression pamoja na huo mtoto tunakufa wote. Vifo vimekuwa mob sana in our schools. May God be in control of our children. Anyway, rest in peace. Si kama ni kuchapwa, kuna other students watuelezee kama kuna kitu kama hiyo ili happen. Hii imezidi jamani. Kupiga mtoto mpaka afariki, sacrifice ya shule. Kafara iko common. Haki hii ni nini sasa? Wacheni kuua watoto jamani walimu. Hiyo ni sacrifice woye. Pole sana mama, justice for the boy. Ati depression ya nini? Shule siku hizi kumeharibika, wanajifanya walikataza kuchapa lakini wanapiga kuua. Kuna shule ingine hapa Chokaa, mtoto wangu alichapwa kofi mashavu huku na huku ikafura. One week anashinda akilia anasikia uchungu. Eti wamempata amepanga foleni kwa choo na ni wakati wa class. Mtoto wa grade 2 sasa asiende choo juu ni wakati wa class. Sijawahi heal. Kuna mwalimu anajifanya gwiji eti wanamwogopa sana shule eti ni Mr. Chiel. Mimi wakiua wangu watazika na bill zote wagharamie. We,